Naomba mwanangu, sawa? Nitakuzibua mkangu. Yaani kirahisi rahisi eti mtoto amepotea.
Lakini mume wangu, ili tatizo sio la kwangu peke yangu. Kama ni mtoto wa kwetu wote, kwani tusiende wote nyumbani?
Mimi ninanyusu nini? Eh? Mimi alinihusu. Naomba mfuate mtoto wangu kwa sababu amepotea mtoto wangu mikononi mwenu kwa babako. Sijui unahitaji kumtoa mwanangu nyama, si ndio?
Mbona umefika mbali hivyo? Yaani mimi nikamle mtoto wangu nyama kweli?
Huenda labda unataka kumla nyama mwanangu. Sikiliza, naomba uondoke. Mfuate mtoto wangu na usirudi hapa bila mtoto wangu. Sumini na mkangu. Na usirudi bila mwanangu, naomba utoke.
Lakini Tizo unanionea mume wangu.
Naomba utoke.
Unanionea.
Naomba toka.
Baba, mimi nimekuwa sina amani nyumbani kwangu. Ndoa yangu imekuwa haina amani kabisa. Na yote haya wewe ndo msababishaji. Hebu mrudisheni mtoto wa watu kwanza.
Mwanangu, wala usiwe na wasiwasi. Umeelewa? Wewe mwambie mume wako, baba ili swala nalishughulikia, usiwe na wasiwasi kabisa. Umeelewa mwanangu? Na sasa ndio unakomaa kwenye chama cha uchawi. Hapo ndio unakomaa mwanangu. Wala usiwe na wasiwasi. Mzee Jongo alivyoingia kwenye chama, kuingizwa tu akaambiwa toa watoto watatu, katoa watoto watatu, si mmoja tu mwanangu.
Eh? Alafu kingine, mimi mbona sijala cha mtu? Na sipo kwa ajili ya kula nyama wala kunywa damu. Mimi nipo kwa ajili ya kucheza ngoma na kujaza wingi tu. Kwa nini unanifanyia hivi babangu?
Mwanangu, ukishacheza ngoma ndio tayari ushaingizwa kwenye chama rasmi. Uwe umekula nyama ya mtu, uwe hujakula nyama ya mtu. Usiwe na wasiwasi mwanangu. Sasa ndio unakomaa kwenye chama. Leo mimi nipo, ni kama sijakuwepo mwanangu, wewe ndio utakabidhi mkoba huu wa uchawi mwanangu. Sawa?
Lakini baba, mimi unanikosea. Na mimi sikutaka kujiunga katika kichama chako. Wewe ndio uliniunganisha kinguvu mimi.
Mwanangu, nenda kamwambie mume wako. Mpe maneno laini, mpe maneno mazuri. Wewe mume wako, mwambie baba ili swala nashughulikia. Na hivi sasa nimemwacha anaelekea polisi kwenda kuulizia vipi ameonekana hajaonekana. Umeelewa?
Nakusikiliza.
Unajua shemeji, mimi sio kama nilivyokuzoea siku zote. Kwa sababu mara nyingi nakujaga hapa kwako lakini sijawahi kukukuta ukiwa kwenye hali hii. Ila hiyo sio shida wala sio swala. Mimi namuulizia rafiki yangu Tizo yupo?
Tena wewe. Wewe Manyuka wewe. Kuna unachonitafuta. Wewe kuna unachonitafuta wewe. Usinilazimishe nikufanye kitu kibaya. Wewe muulizie mume wangu kama nani? Alafu kingine, jambo silolijua, ni heri ukakaa kimya kuepusha ulimi wako usije ukapata na madhara.
Shemeji, ukisema kuhusu Tizo, Tizo mimi ni rafiki yangu. Tena ni rafiki yangu kabla hata hajakuoa wewe. Na katika hata masuala ya kuja kukuchumbia wewe, alishai kunifuata tukazungumza, nikamshauri. Sasa kuja kuniambia kwamba mimi nikija hapa kumuulizia Tizo kuna vitu namfundisha, shemeji, ujue unakuwa unanishangaza sana.
Nisikilize Manyuka. Hayo mambo unayemwambia mume wangu hayakuhusu. Alafu yule ni mume wangu mimi, sio wewe. Na hajaoa katika familia yenu. Na wala hakuhusu hata kidogo. Kwa hiyo mimi hata niwe namfanyia nini, wewe hayakuhusu. Tena upaswi kufungua huo mdomo wako. Wewe umekuwa nabii? Umekuwa sharifu wewe? Wewe umekuwa tambitambi? Sasa nisikilize. Iwe mwanzo na mwisho Kukanyaga katika huu uwanja. Usije ukanilazimisha nikufanye kitu kibaya. Itakukosti.
Shemeji, kuhusu mimi kufika hapa kwenu, hilo ni sawa, sitofika kwa sababu ni kwenu na mamlaka napo, unaweza ukaamua kitu chochote unachojisikia wewe. Lakini shemeji, usichokijua, siku zote tabia ni kama mimba, haiwezi ikajificha. Kwa hiyo mmemficha ficha, sasa hivi sasa ameanza kuyafahamu, kuyajua jinsi nyinyi mlivyo, unaanza kuniona mimi mbaya kama nammezesha maneno. Ila sio sawa, haina shida, mimi naondoka.
Nenda. Nenda.
Unastuka nini? Sikiza nikwambie wewe binti. Hivi nini kinachokufanya unajitia kielele sana? Hivi unajua baba yako katafuna watu wangapi? Kala watoto wa watu wakubwa, sio kidogodogo, kitoto kidogodogo kama hicho. Siku zote nakwambia mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Tena utulie.
Lakini Bishija, mbona ni mapema sana? Alafu kingine, mbona mmechukua mimba zangu nyingi? Basi mngeniachia hata huyu jamani.
Tunahitaji mtu, sio mimba. Hizo vimimba vidogo vidogo achana navyo. Hivyo vya kupita tu. Tunahitaji binadamu kama huyo. Tena nakwambia tena usijitie kiherehere, vinginevyo takufanya vibaya. Umeshaingia kwenye chama, utulie. Tena utulie. Chama kizito hichi, ukileta masiala hatushindi kukumaliza.
Kulikoni, mbona upo peke yako? Eh? Mtoto yupo wapi? Mwanangu yupo wapi? Naongea na wewe mke wangu.
Baada nilipofika nyumbani kwa baba, baba akaniambia kwamba ili swala nimwachie yeye kutwa nzima ya leo. Baada ya hapo atanipa majibu.
Mke wangu, tokea lini kila siku anasema hivyo hivyo baba, kwamba tumwachie yeye atalimaliza? Siku ngapi sasa mtoto amepotea? Eh? Hivi mke wangu unajisikiaje yani? Eh? Amani kabisa katika moyo wako, si ndio? Kwa kupotea mtoto wetu, si ndio?
Lakini mume wangu, mbona kama unanishutumu sana? Kwa sababu ili swala kwangu mimi peke yangu. Ili swala ni la wote, mimi na wewe.
Eh.
Lakini wewe umekuwa ukiniangukia mimi tu, ukiniangukia mimi tu.
Hivyo mke wangu, kati ya babako na wewe kuna kitu gani kinaendelea hapa? Kuna ajenda gani inaendelea kati? Maana sikuelewi kabisa mke wangu yani. Yaani nahisi kabisa kwamba kama unafurahi hivi.
Kwa hiyo hivi kweli Tizo unachokizungumza kiko sahihi?
Mke wangu, laiti kama ungekuwa unaumia ungerudi na mtoto wetu hapa. Hivyo angalia kulivyopooza. Siku ngapi ndani hayupo mtoto hapa? Eh? Sikiliza. Nahisi kuna kitu mnanichezea kati ya wewe na babako. Kikubwa mimi namhitaji mwanangu. Sawa eh? Na nilikwambia kabisa usirudi bila mtoto wangu.
Lakini naona umerudi wewe kama wewe tu.
Lakini Tizo, hayo maneno yako mimi ndo yananiumiza. Mimi sio kwamba siumii, yule mimi ni mtoto wangu. Mimi ni mtoto wangu Tizo, mbona unanifanyia hivi lakini?
Sikiliza. Nakupenda sana mke wangu, lakini katika hili utanisamehe. Sawa? Namfuata huko huko. Atanieleza mwanangu amempeleka wapi. Si umenielewa? Mimi lazima nimfuate huko huko. Haiwezekani kwamba kila siku kwamba yeye subiri atamrudisha mtoto mpaka lini? Sasa sikia. Namfuata huko huko babako, atanitambua na atanieleza mimi ni nani.
Lakini mume wangu usifike yuko mbali. Hebu tusubiri kwanza kutwa leo. Kwani ni mbali? Ikifika jioni tutajua.
Mtoto wangu. Kama nisikilize. Nakupenda sana mke wangu, lakini katika hili utarudi kwa baba yako. Katika hili utarudi kwa baba yako. Namfuata huko huko mzee Diploma, atanieleza mwanangu amempeleka wapi.
Mume wangu.
Hakuna cha mume wangu. Tena koma na uishie hapo hapo. Habari yako baba?
Salama baba. Vipi mbona hivi pepe baba?
Kwema. Nimemfuata Shufaina baba.
Mwanangu, mtoto amepotea na sisi tushatoa taarifa polisi, kwa mtendaji, kwa mwenyekiti, tuachie serikali. Akionekana tutapigiwa simu, tutaenda kumchukua mtoto wetu mwanangu.
Baba, hivyo serikali na mwanangu anahusiana nini? Eh? Unajua kwamba yule ni mtoto wangu eh? Siku ngapi mpaka sasa hivi simuoni mtoto wangu nyumbani? Na nilimwambiaje mwanao kwamba hasirudi kwangu mpaka arudi na mtoto wangu. Baba, namhitaji Shufaina.
Baba, mtoto si amepotea na sisi tushaenda kutoa taarifa serikalini. Lazima ataonekana. Ina maana akionekana tutapigiwa simu, tutamfuata mtoto. Kuna tatizo mwanangu?
Hivyo baba, una uchungu na mjukuu wako kweli wewe? Eh? Una uchungu na mjukuu wako Shufaina?
Mimi lazima niwe na uchungu na mjukuu wangu. Ule ni mjukuu wangu, ndio mjukuu wangu wa kwanza. Kwa nini siwe na uchungu baba?
Laiti ungewepo na uchungu, sawa? Hivyo saizi umekaa hapa kwenye migomba? Eh? Unafanya nini kwenye migomba saizi hapa? Sikiliza baba, sijawahi kukusonda hata siku moja. Ila kwa hili utanisamehe. Namhitaji Shufaina. Si umenielewa babangu eh? La sivyo utaniona mbaya kwenye hili.
Tuiachie serikali tafute. Eh?
Mzee wangu, nimeshazungumza. Niliyozungumza yazingatie. La sivyo utafufua makaburi ya kwetu.
Usifanye hivyo mwanangu. Eh? Hizo jazba hazifai kabisa.
Unajua mtu yoyote linapomkuta neno au linapomkuta jambo, wewe ndo mtu wa kwanza kufuatwa. Kwa sababu kwanza ni kiongozi wa chama chetu hiki cha kichawi. Na mimi Bishija nina tatizo na ndo maana nipo hapa.
Sawa, sasa mimi nakushangaa. Mimi unataka nikusaidie nini kwa kipindi hiki?
Bishija, mimi na mume wangu hatuna amani. Mimi na mume wangu hatuna maelewano mazuri. Ndoa yangu mimi iko matatani.
Unanishangaza kweli unavyosema nyumba yako haina amani. Kwa hiyo wenzio baba yako alivyokuwa nakula watoto wa watu wenyewe walikuwa na amani hivi? Kumbe ni kweli mesali hizi eh? Nikwambie kitu, shilingi ikidumbukia baharini utaenda kuiokota baharini? Utaiokota? Kama haiwezi kuokotwa. Kwa hiyo habari ndo hiyo. Mimi sina uwezo aina yoyote wa kukurudishia mwanao. Mimi kama msimamizi tu, lakini hichi kitu wamekubaliana watu wote. Na ukumbuke baba yako kala watoto wa watu wakubwa wakubwa, wengine wameacha watoto, mbona hawakulalamika?
Halafu uzuri wake nawe uko ndani ya chama hichi. Kwani unaanza kunisumbua mimi? Hilo haliwezekani. Na siku zote wanakwambia mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu nauma. Hilo haliwezekani, siwezi kukuongopea.
Mimi sijawahi kula cha mtu na sijawahi kunywa damu ya mtu yoyote. Mimi naomba tu mtoto wangu arudishwe. Tena katika hili niko tayari hata kutoa pesa ili akanunuliwe hata mtu mwingine ili mwanangu arudi.
Wewe umeingia kwenye hii chama, kuna mtu ulimuona aliwahi kuleta hela? Sasa tuna shida na hela bwana. Tunataka tunakuza mambo yetu. Usituchanganye. Uliwahi kuona mtu alileta hela? Uliwahi kuona? Uliwahi kuona na kuuliza? Hilo haliwezekani bwana, usitusumbue bwana. Si mtoto tushamchukua mtoto huyo yaani huyo yuko wakati wa kufanyiwa kazi. Aliwe nyama yule. Tena nyama yenyewe haitutoshi, ndogo sana. Usisumbue.
Mwanyuka, ndio hivyo rafiki yangu. Kwa kweli yule binti mimi nimetokea kumpenda na nahitaji kumuoa.
Unajua bwana Tizo, sisi vijana tulivyo tunaamini kwamba mzee au mtu mzima aliyokupita umri akikwambia jambo ndo amekwambia jambo sahihi kuliko ukiambiwa jambo na mtu ambaye upo katika umri mmoja au ni mtu ambaye unaona unawezana naye. Sasa mimi nachotaka kukwambia rafiki yangu, ile familia ambayo unataka ukaoe au yule binti ambaye unataka kumchumbia, rafiki yangu, ile familia yao ni washirikina. Yaani ni wachawi kweli kweli. Kuanzia yule binti, babake mzazi, kizazi zao, yani kizazi chao chote wale ni washirikina. Baba yake akikunyoshea kidole hivi, akikirudisha kesho uamki.
Mwanyuka, mbona hilo ni geni unaoniambia? Sijawahi kulisikia hata siku moja. Ndo kwanza kwako nalisikia.
Na unalisikia kwangu kwa sababu mimi naishi kwenye kijiji hichi au kwenye huu mtaa, na yule baba yake namjua. Yule mzee ni gwiji, mtaa mzima wanamfahamu, hakuna mtu asiyemfahamu. Kwa hiyo rafiki yangu, ukienda kuoa pale ni sawasawa umeenda kuwekeza kwenye maji, hutovuna kitu chochote. Amini maneno yangu nakwambia.
Waswahili wanasema kitu kimoja kwamba mchawi mpe mwanao kulelea. Kweli ile binti mimi nimempenda na nipo tayari kumuoa. Kwa hiyo nilichokuwa nakiomba ni ushirikiano wako tu rafiki yangu, ili niweze kumuoa yule binti. Nampenda.
Ni kweli Tizo, unasema mchawi mpe mwanao akulelee, lakini kumbuka kitu kimoja, lisemwalo lipo, kama alipo linakuja. Kuwa makini.
Mwanyuka, hacha nifanye hivyo. Kikubwa tu ni ushirikiano wako, kwa sababu mimi nishazungumza naye, yupo tayari kuolewa. Sasa sioni sababu ya kuweza tena kumwacha Mwanyuka, na kuomba unisapoti katika hili.
Nitakusapoti tena, lakini tu ukumbuke kitu kimoja, kizuri ujionee mwenyewe. Ngoja nikuache ujionee mwenyewe. Kwa hiyo mimi niseme tu bwana, haina shida, ngoja mimi niingie zangu mtaani hapo, nikaangalie mazingira yangu na mimi basi fresh.
Kuna game unaenda leo au sio?
Muhimu muhimu, siwezi kukosa.
Basi pamoja ndugu yangu, ulifanyie kazi Mwanyuka, na kuomba ndugu yangu tena usiseme ukainzu au unaizunguka ujue.
Poa poa bwana, haina shida, limeisha hilo.
Wewe unaizunguka Mwanyuka na maana katisha tamaa.
Siwezi kufanya hivyo bwana Tizo.
Basi sawa.
Basi poa, haina shida.
Tutakutana kwenye game. Sawa. Salimie bwana.
Huu mwana alikuja nyumbani kwangu, binti yako. Kuja kwake anataka tumrudishie mwanae. Unaniangalia? Anataka arudishiwe mwanae, mume wake anamsumbua, anataka mtoto wake. Kwa hiyo ikiwezekana yeye alete hela yoyote ili yeye akanunue mtoto mwingine yule pale mrudishe. Habari ndio hiyo.
Kule pale ni utoto tu unamsumbua. Nadhani unajua tumemuingiza kwenye chama mwaka huu tu. Kwa hiyo analopoka. Cha msingi swala la yule mtoto niachie mimi. Mimi ndio kama baba yake nimemuingiza kwenye chama. Kwa hiyo wala usichukue jukumu la kufanya lolote. Swala la yule niachie mimi. Mimi ndio nitamnyoosha.
Lakini hili ni tatizo. Kama mpaka ametoka hata anashindwa kukushirikisha hata wewe. Anakuja nyumbani kwangu analia kabisa kwa mimi nataka mwanangu, mume wangu ananisumbua, mimi nifanyie, nirudishieni mwanangu. Hilo ni tatizo. Hivi nikuulize swali, kuanzia lini akarudishwa mtoto? Na siku zote nikamwambia usione hivi. Hii mifano nikamwambia ina maana mkuki kwa nguruwe. Kwa cha msingi kana mwanao. Kana mwanao mwambie ache masiala. Hatatuharibia kazi huyu. Anakuelekea anaweza kadanganya danganya na watu akaanza kutoa siri zote. Fanyaje? Angalia sana mzee Makunduchi. Kana mwanao.
Yule ni mtoto, lazima asumbue. Sisi wenyewe nadhani unaona huu mwaka wangapi tupo kwenye chama cha uchawi. Kwa hiyo tuna vitu vya kawaida. Yeye lazima awe na wasiwasi, awe na hofu. Swala la yule niachie mimi. Narudia tena kusema niachie mimi. Mimi ndio baba yake niliyomuingiza kwenye chama na mimi ndio mtamnyoosha. Usichukue jukumu la kufanya lolote kuhusu swala la huyu mtoto. Kinachotakia tuongeze ulinzi upande wako na upande wangu. Basi. Sawa?
Mimi nimekuelewa. Ila mwambie angalizo, mwambie sina masiala kwenye kazi hiyo. Sawa?
Mimi nafikiri unaelewa vizuri sakata iliyokuwa nyumbani kwangu. Na sio jingine, ni kuhusu huyu mtoto wangu. Sasa mimi sina amani na ndoa yangu. Shemeji yako amechachamaa kweli kweli, anamhitaji mtoto wake arudi. Lakini mimi nishakuja kwa mzee, nimejaribu kuzungumza naye, bado haonyeshi dalili zozote za kunisapoti katika hili. Na ndio maana nikaamua nije kwako mdogo wangu. Inaweza ikawa ukamshawishi baba akakubali mjomba wako arudi, vinginevyo ndoa yangu inateteleka.
Sasa dada, wewe unafikiria hapo tunawezaje tukafanya jambo? Yaani sawa sawa mtu umempiga kwenye kichogo na jiwe, afu unataka umuombe msamaha. Maumivu lazima atamrudia, atakuja kugombana. Na ili swala ukiliangalia ni gumu. Tofauti na masuala ya miamala kwamba umemrusha mtu hela kwenye Tigo Pesa, ugailishe muamala urudi kwako. Swala tushasema kwamba nyama tunaichukua tunaila, umeona? Na chama cha kichawi siku zote jinsi kilivyo, hakiwezi kugaili. Sasa nasema gaili mauzubi ile mulazwali, mtu hawezi kugaili hivi. Sasa cha msingi mimi ninachokiona, kuna wengine wanasema wazalamu warefu, sijui salamu aleikum. Sio kwamba wazalamu wote warefu, wengine wafupi wafupi. Sasa tuangalie namna ya kufanya. Ile nyama mandhari tushasema tunaichukua, tuichukue, na mimi sidhani kama watu watakubali, sababu wachawi ni wengi.
Sawa Beka, lakini yule baba, wewe mtoto wa kiume mwenzio, una uwezo wa kumuingilia kivyovyote vile akakusikiliza na kukukubalia, lakini mimi nimefanya jitihada zote zimegonga mwamba.
Sasa mimi tena nikamuingilie mzee? Mzee namuingiliaje kama sio matusi? Labda tuangalie namna kufanya, kwa sababu mzee na yeye ana wachawi wenzie. Wale wachawi watakavyoenda kuambiwa kwamba nyama inatakiwa iondoke, watamaindi. Kwa sababu kama watu washaeka kikao, nyama imenona hii hapa tunatakiwa tuile, afu mtu unakuja kusema bwana mjukuu wangu hivi na hivi, lazima watamtoa yeye. Yule mzee wetu tunampenda bwana. Sasa tutafute namna nyingine, hiyo ngumu sana, yani do ngumu.
Lakini Beka, wewe ndo mtu wangu wa mwisho, yaani wewe ndo msaada wangu wa mwisho, na wewe ndo damu yangu, wewe ndo kunisaidia mimi dada yako. Lakini kinyume na hapo, mimi sina msaada mwingine, kwa sababu kama mzee amegoma, nimemfuata mkuu wa wachawi naye amegoma, lakini wewe ndo msaada wangu uliobaki, na kuomba mdogo wangu nisaidie katika hili.
Basi sawa, mimi ngoja nitakaa chini, nipe muda kidogo nifikirie. Nitakaa chini niangalie namna ya kulisolve hili swala, kwa sababu sio swala zito sana, ila gumu. Nitaangalia namna kulifanya, likipatikana jibu nitakuambia, ila swala gumu sana.
Wangu. Ah, kulikoni hapo? Eh? Yaani nimekutafuta ndani kote, nje, mji mzima huko. Eh? Haupo, ulikwenda wapi asubuhi asubuhi? Naongea na wewe, ulikwenda wapi asubuhi asubuhi?
Mimi nilitoka, nilienda nyumbani mara moja.
Ulitoka ulienda nyumbani. Hivi una matatizo gani mke wangu? Eh? Kila kukicha nyumbani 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 nyumbani. Ehe. Haya. Kinachoendelea huko nyumbani? Mrudi na Shufaina? Shufaina yupo wapi? Naongea na wewe. Kinachoendelea huko, Shufaina mwanangu yupo wapi? Hivi wewe una matatizo gani na familia yako wewe? Eh? Mnanitafuta nini hivyo? Hmm? Mnanitafuta kitu gani? Mnataka nifanye kitu kibaya eh? Si ndio? Yaani inaonesha kabisa kwamba mnahitaji mimi nifanye kitu kibaya kwenu. Naomba uniambie, wewe na familia yako mna matatizo gani?
Mi nilienda kule nyumbani. Nilienda kufuatilia masuala hayo hayo. Lakini bado.
Kama ni swala hilo mke wangu, ungerudi na mtoto wangu. Yaani umerudi wewe kama wewe tu.
Ah, Wanyuka rafiki yangu, nimekuita hapa na jambo moja unisaidie. Na matatizo. Naomba unisaidie kuhusu mwanangu Rojaina. Amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Alafu cha kustaajabisha, mke wangu pamoja na baba mkwe wangu hawashtuki kabisa katika hili, na kila siku wanasema ingoje ingoje, atarudi tu. Kwa hiyo naomba unisaidie katika hili.
Unajua Tizo, siku zote mlakunde anasahau, lakini mtupa maganda asahau. Unakumbuka tulishawahi kukaa kwenye kijiwe hiki hiki, mimi tena nikawa nimekaa hapo ulipokaa wewe, wewe umekaa hapa nilipokaa mimi, kuliongelea swala hilo hilo ambalo leo hili unakuja kuliongelea. Na kauli yangu ya mwisho nilikwambia, anayetaka kizuri mwache ajionee, na kweli umejionea. Sasa mimi wale nilikuwa nawafahamu vizuri sana na nilikwambia, ila yaliyopita si ndwele, tugange haya yaliyopo sasa hivi. Mimi kama rafiki yako, cha kukushauri, cha kukuongezea rafiki yangu, hilo swala limekuwa kubwa sana. Cha kufanya, twende kwa mganga wa kienyeji.
Manyuka, unatambua fika imani yangu haiamini kabisa masuala ya uganga. Na je, familia yangu ikitambua nitaelezaje?
Na ndo hivyo hivyo, mara kwanza ulishindwa kuamini, nikakwambia wale ni washirikina. Sasa kama wale ni washirikina, mtu pekee ambaye anaweza kukusaidia tatizo lako mwanao arudi ni mganga. Hiyo ndo njia ambayo mimi naiona iko sahihi. Twende kwa mganga rafiki yangu.
Sawa, nimekuelewa, lakini utambua kabisa kwamba simfahamu mganga yoyote hapa mimi.
Rafiki yangu usijali, kama mimi nimemjua anayeweza kuweka ugonjwa, nitashindwa kumjua anayeweza kuutoa ugonjwa? Nimemjua mchawi anayeroga, nitashindwa kufahamu mganga?
Sawa, naomba unisaidie, mimi nimekuelewa.
Hilo halina shida rafiki yangu, tuko pamoja na mimi naahidi nitakusaidia kupeleka kwa mganga.
Nitashukuru kwenye hilo.
Mama, kama nilivyokuelezea, mwanangu ana wiki ya pili sasa. Mwanangu amepotea. Nimejitahidi kumtafuta kila kona, sijampata. Na pia mwenzangu, mke wangu, kila nikimweleza hana majibu mazuri wapi walipofikia.
Hivyo basi nimekuja hapa mama mdogo, nisaidie katika hili. Nahitaji msaada wako ili niweze kumpata tu mwanangu.
Lakini mwanangu, unakumbuka tangu mwanzo mimi maneno yangu? Mimi sikutaka uoe kwenye ile familia. Kwa sababu wale watu nawajua ni magwiji, wachawi wale. Eh?
Sawa mama.
Sasa wiki ya pili mtoto hayupo na mimi siko tayari kuona mjukuu wangu anapotea. Yaani nitafanya juu chini kuhakikisha kwamba tunampata. Sasa basi, asiyesikia la mkuu siku zote huvunjika guu.
Huu sio wakati wa kunilaumu. Unahitajika kunisaidia kwanza ili tujue tunafanyaje. Na ndio maana nimekuja kwako mama mdogo, nisaidie.
Nisikilize, sawa? Hiyo kazi naomba niachie mimi. Siko tayari kabisa kumpoteza mjukuu wangu. Naomba nipe siku chache tu na lazima tutapata jibu. Umenielewa eh?
Agwe nenda ta mama hiye, nenda ta. Nenda ta mama hiye, nenda ta mlamvumbo, nenda ta mama hiye, nenda ta. Nenda ta mama hiye, nenda ta mlamvumbo. Karibuni sana. Karibu.
Asante sana mganga. Mganga, huyu ni rafiki yangu anaitwa Tizo na nimemleta hapa kwako. Ana matatizo makubwa sana, atajielezea yeye mwenyewe.
Karibu kijana.
Asante mtaalamu. Nimekuja kwako nina matatizo. Na matatizo haya kwa kupotelewa kwa mtoto wangu. Ni wiki sasa haonekani. Nilikuwa naomba unisaidie kwenye hilo.
Agwe Maritina ho, Maritina kogenda uhangaika na nzira no zakukwelire nani. Maritina Maritina ho, kogenda uhangaika na nzira no zakukwelire nani. Puliza mara tatu. Sasa kijana, jambo lako nimeliangalia. Jambo lako ni gumu kijana. Ni gumu tena sana.
Ndio maana nimekuja kwako unisaidie.
Kwa hiyo hapa katika kuliangalia kwangu ni gumu, tena limekuwa haliwezekaniki kwangu.
Sawa mganga, lakini naomba unisaidie. Naomba unisaidie. Kiasi chochote cha fedha utachohitaji nitakupatia. Ila mwanangu tu arudi.
Hapana. Tatizo sio pesa. Tatizo ugumu wa kazi yako. Jambo limekuwa gumu kabisa. Yaani halina uwezekano kabisa kufanyika kwangu. Siwezi.
Sasa mganga, sisi tumekuja hapa kwako tukajua hapa kwako ndo mwisho, ndo kila kitu. Sasa unatuambia tena hili swala uliwezi tendo kwa mganga mwingine. Na mimi mganga ambaye namfahamu wewe katika huu mtaa ni wewe. Sasa je, wewe unatusaidiaje?
Sina cha kukusaidia kijana. Nimeliangalia tu jambo lako ni gumu kwangu. Nimeliangalia tu jambo lako ni gumu kwangu.
Nyinyi mnatoka wapi? Mnatoka wapi nawauliza? Sasa sikilizeni, mimi najua kila kitu. Kila mnachokifanya mimi najua. Hamwezi kunizunguka mimi. Hasa hasa wewe. Wewe unajitia kimbelembele sana hivi. Sasa subiria. Nitachokufanya utasahau. Na wewe danganyika. Nitachowafanya mtasahau katika maisha yenu. Wafanya vibaya. Sina masiara. Babu wako. Naingilia ingilia mambo ya watu. Acha kumaliza.
Mama, amna mapya zaidi ya lile lile tu, maana naona muda unazidi kwenda na sijapata majibu yoyote.
Mwanangu, ndio maana nilikwambia usiwe na wasiwasi. Mimi kazi nimeimaliza. Umenielewa? Kwa sababu sikuwa tayari kabisa kumpoteza mjukuu wangu. Kwa mjukuu wangu, niko tayari kuuza kila kitu changu ili mradi tu apatikane. Na sasa watakuja wenyewe kwa miguu yao. Kazi yangu mimi nishamaliza. Kwa hivyo ndoa shaka.
Kwa hiyo unataka kuniambia mamangu ili swala tayari ushalimaliza? Sawa, mimi nakupendea hapo tu mamangu, kwa sababu unaponiahidi lazima ulitekeleze. Asante sana mama.
Unapokaa na mimi usiwe na shaka.
Baba, sisi tumekuja kuhusu swala la mtoto kupotea. Tumeona bora tuje tuwaeleze ndani kabisa jinsi ilivyokuwa. Mtoto kweli sisi tulimchukua kimazingira ya kichawi. Mtoto tumeshamla nyama.
We mzee wewe. Hivyo mzee una akili kweli? Maneno yao unamueleza nani? We bibi. Wachawi wakubwa nyinyi.
Pamoja na hayo jamani, hili jambo lishatokea. Ndio maana sisi tukaja kuomba msamaha. Hili jambo kweli tumefanya makosa, naomba mtusamee jamani. Maji yakimwagika yazoleki. Tumekosea. Ndio maana tukaja kuomba msamaha jamani. Mtu anajifunza kufuatana na makosa.
Mzee wangu, hivyo umekosa mtu mwingine yoyote? Umekosa yoyote yule kufanya hivyo? Una watoto wangapi wewe? Kwa nini usiwatoe watoto wangu?
Mpaka mtoto wangu. Eh? Kwa nini uitoe damu yangu?
Afu wewe mzee wewe. Yaani kabisa mnakuja kuniambia kwamba mjukuu wangu mmemfanyaje? Eh?